Ya, nimepanda daladala na nitamani kuweza kusema na watu kuhusiana na huu upendo wa Kristo. So first nabidi niombe ridhaa, mara serikali ilikataza watu kufanya hichi kitu. So natamani niombe ridhaa kwanza kwa konda yetu, kisha tukapate kwenda kufanya kuambia watu kuhusiana na ukweli wa Mungu. Jina lake Bwana litukuzwe. Safari yetu tunaianza, nipo kwenye daladala nchini Tanzania, tunaenda kufanya mapenzi ya Mungu. Kaka, naomba nitie konda hapo mama. Naomba nitie konda. Kaka, samahani ndugu yangu, nilikuwa naomba niongee na abiria kuhusu neno la Mungu aise. Eri. Haona shida. Hakika. Habari zenu ndugu zangu ambao ni abiria wenzangu, tupo wote hapa. Nimebidi niombe ridhaa kutoka kwa konda kuweza kusema nanyi, mara serikali yetu imepiga marufuku watumishi wa Mungu kuweza kuhubiri katika madaladala. Ndio maana nimebidi niombe ridhaa. Na kwa kuwa Mungu ni mwema akamridhia konda wangu hapa, ameweza kunipatia hii nafasi ya kusema na ninyi. Naomba kwa muda mchache sana nikaeleze kuhusiana na haya mapenzi ya Mungu. Konda Mazimbu Road sio kapitisha. Sasa huyu Mungu kwa namna gani alivyotupenda mimi na wewe ndugu yangu, tazama tuna uzima. Wakati huu tukiangalia hospitali kubwa pale mjini, kuna watu wanapumulia gesi muda huu, kuna watu wanaugulia vidonda muda huu, kuna wengine wanaugulia mishono muda huu. Lakini kwa namna gani huyu Mungu kwa namna alivyotupenda ametupatia sisi nafasi. Tazama watu wanaingia kwenye daladala kama hivyo, wengine wana banana, na wote tupo mahala hapa, tuna safari yetu moja ya kuelekea huko tunapokwenda. Karibuni abiria zangu wapya mnaingia, tunazungumza neno la Mungu kidogo. Basi nilikuwa najaribu kukueleza jinsi gani huyu Mungu alivyotupenda, ametupatia hii afya na uzima, si kana kwamba tunastahili kwa lolote lile kuweza kupokea huu afya, kupokea huu uzima tuliokuwa nao leo. Lakini huyu Mungu ameona ni vyema tupate hii nafasi ya kupumua, tupate hii nafasi ya kutembea na kuzunguka. Yote haya ili mradi tupate kuweza kutengeneza mienendo yetu. Mona, tazama tumepanda wote huu usafiri tukielekea tunapokwenda. Lakini huu usafiri kila mmoja ana kituo chake. Ukifika kwenye hicho kituo utashuka tu, hauna jinsi, utashuka. Ndivyo alivyo hata haya maisha yetu. Kila mmoja hapa tupo katika safari. Kuna wakati ukifika Mungu atasema tuondoke mahala hapa. Ni wengi katika ndugu zetu wametutangulia kuondoka, lakini tazama jinsi gani Mungu alivyotupenda. Anatupatia fursa leo tupumue, tuweze kutengeneza mienendo yetu. Labda nikikuelewesha katika mfumo huu utaweza kunielewa kwa vyema. Mungu kwa namna gani alivyotupenda hata kutupatia hii pumzi. Ameandaa kuna mahali panaitwa mbinguni, na pale mbinguni hakuna hata mtu mmoja ambaye Mungu anatamani akapate kuishia kule aliye mwanadamu. Kwa kila mwanadamu mwenye damu na nyama ambaye ana roho ndani yake, ambaye ni pumzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu ametengeneza.
Abiria yangu Mwachambo
Haipo hiyo.
mpaka Mazimbu Road.
Tazama jinsi gani Mungu alivyoandaa mbingu iliyokuwa ni sehemu nzuri ya kila mmoja. Lakini huyu Mungu ameweka vitu ili mradi sisi tukapate kuingia pale mbinguni. Huyu Mungu ni kama vile baba anayemwambia mwanae, mwanangu, nataka nikupatie gari mpya au nikupatie viatu vipya au shati mpya. Lakini baba anamwambia mtoto, mwanangu, ukifanya hivi vizuri labda shuleni, ukifanya kazi hii, ndipo na mimi nitaweza kukupatia kile kitu. Sasa Mungu ametuandikia njia ya kwenda mbinguni katika Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa maana Mungu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu, kwa namna jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akampenda mwanawe wa pekee, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa jinsi gani Mungu alivyotupenda, ametuandalia mbingu, lakini ametuwekea njia. Ile njia ipo katika Yesu Kristo mpendwa. Yaweza kuwa unaweza ukakaa chini.
Barikiwe ukimaliza masomo na hiyo zawadi ya furaha.
Oh, amen, amen, amen. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Asante. Kwa jinsi gani huyu Mungu alivyoweza kutupenda, nataka niweze kukuuliza swali. Wewe kama mama au kama baba, au unapata mtoto wako wa kwanza, alafu unaambiwa huyo mtoto wako afe kwa ajili ya watu wengine ambao wametenda wao makosa, lakini mtoto wako afe. Je, wewe kama mzazi utakubaliana na hilo swala?
Hakika mimi binafsi sitokubaliana nalo, lakini Mungu ameridhia kumtoa yule aliyempenda kuliko wengine wote, ambaye ni Yesu Kristo, afe msalabani, yote kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe, tusiende pale panapoitwa Jehanamu, tusipate kuishia pale panapoitwa kuzimu. Tazama jinsi gani wanadamu leo hii tunavyomchukulia Mungu. Kila mmoja hapa nikiuliza, je, unamwamini Mungu? Kila mmoja atasema ndio. Labda nikiweza kuzungumzia matendo yako utaweza kunielewesha kama kweli huyo Mungu nampenda. Mungu anachukizwa na dhambi, Mungu anachukizwa na uzinzi, Mungu anachukizwa na matusi. Lakini tazama namna ambavyo tunavyojiburudisha miili yetu. Unasema unampenda Mungu, lakini nyumbani kwako unasikiliza singeli, mwanamke kamatia chini, sijui chezesha viuno, unachukulia kwamba unachokisikiliza kiko sawa. Unaona kwamba unachokifanya kiko sahihi. Upo na watoto wako unaweka tamthilia pale, watu wanapigana mabusu, wewe yani wewe unaona ni kawaida. Unamweka pale akina Diamond anatikisa viuno pale, wanawake vichupi vitupu huko na mwanao, yani una habari kabisa. Mnacheza jeje sijui mnasema. Naamini ya kwamba unachokifanya kipo kabisa sawa mbele za Mungu. Lakini huyu Mungu anakupa wewe fursa leo ya kurekebisha. Haujaipanda idaladala iliyojaa mpaka unashindwa kusimama vizuri kwa bahati mbaya. Mungu kakupandisha humu usikie, ili ndugu zangu tujirekebishe. Mimi ninayefahamu ni kitu kimoja. Anayekupenda siku zote atakuambia kitu cha kukutengeneza. Anayekupenda siku zote atakuelewesha aliyo mapenzi ya Mungu, ujirekebishe, ili siku na saa ndugu yangu utakapoaga hii dunia, mahala pale paitwapo mbinguni tukaingie. Kondangu Mazimbu Road uchushe. Sasa huyu Mungu kwa namna ambavyo anatupenda ametupatia fursa sisi kutengeneza leo. Mungu kwa namna alivyokuwa ni mwema, anatamani sana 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 sote tukapate kukaa katika mapenzi yake. Lakini wanadamu wengi tuko bize, tunatazama ndugu zetu wanafanya nini, msanii yule kavaa nini. Leo hii kuvaa vimini, kuvaa visuruali vimekamata, mama zetu mnapita hamna habari, navaa nguo ambayo kikweli inazalilisha maumbile yenu. Lakini hayo yote yanaonekana ni kawaida, mnaona ni kwenda na fashion, lakini kiuhalisia ni kutoka nje mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, nakwambia katika mapenzi ya Mungu ya kwamba yule Mungu anatupenda. Leo hii amekubariki na simu smartphone. Ndugu yangu, kuna watumishi wa Mungu anatuma kwenye status yako. Ukiingia kwenye status kule unaenda kukutana na jumbe za Mungu. Mtu anaposti neno la Mungu. Mtu anaposti neno la Mungu pale. Nia na madhumuni ukapate kulisoma, lakini kwa sababu ya hiari yako unaona lile neno la Mungu alifai, unaliswipe, unaliweka pembeni. Mungu kawatuma watumishi wa Mungu kwenye Instagram, kwenye Facebook, wanaweka maposti za neno la Mungu, ukapate kujirekebisha, ukapate kutengeneza mwenendo wako. Lakini kwa namna ambavyo naona kwamba ni sahihi, ikifika pale kwenye jumbe ya neno la Mungu ukiwa Facebook pale, unapeleka simu yako juu. Unapeleka simu yako juu, hutaki kuangalia. Akitokea pale mwanamke kavaa nusu utupu, akitokea pale mwanaume kajiwekaweka kwenye pozi, ndio kile unachokilike, ndio kile unachokionyesha kana kwamba kinakugusa katika maisha yako. Ndugu yangu, Mungu aliye mbinguni anakupenda, ndio maana anakupa hii fursa usikie neno hili. Mungu aliye mbinguni anakutafuta kwa kila namna na kila njia, ili mradi ukapate kuweza kujua yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tazama, redio unayo nyumbani, yaweza kuwa una sabufa kubwa tu, umenunua malaki kadhaa ama maelfu kadhaa, lakini tazama unavyozisikiliza kwenye ile sabufa yako. Tazama unavyojiburudisha navyo katika ile sabufa yako. Una uwezo wote wa kuweka channel labda tuseme unasikiliza redio, una uwezo wa kuweka redio za neno la Mungu, lakini tazama, utafungulia leo kwa sisi tuliokuwepo Morogoro, utafungulia labda Abudi, utafungulia Planet FM, utafungulia EFM, utafungua Wasafi. Mule ndani unakutana na Singeli, utakutana na Bongo Flava, utakutana na hip hop. Neno la Mungu tupa kule. Neno la Mungu la nini? Unaona kana kwamba halijakaa katika kile ambacho kinaweza kukuburudisha. Ndugu zangu, ipo siku tutaondoka hapa duniani, na jinsi gani Mungu alivyokuwa ni mwema, anakupatia hata sasa nafasi, akinitumia kukuambia, mwanangu geuka, mwanangu tengeneza mwenendo wako, mwanangu jirekebishe. Ndugu zangu, kaburi linatuita. Ndugu zangu, ile sanda inatuita. Na wakati tusiotambua, wakati tusiojua, siku ile itafika.
Na naomba Mungu aliye mbinguni atuwezeshe tukapate kufumbuliwa macho kabla hiyo siku kufika, tuwe tumefanya toba iliyo kamili. Kuna watu wengi wanasema mimi nikishakuwa mzee ndio nitaamua kumfuatisha Mungu. Wanasahau ya kwamba vijana leo hii ndio wanaoondoka mapema kuliko hata wazee. Ndugu yangu, ninakueleza nikiwa na upendo wa dhati ndani yangu. Ninajua huyu Yesu kwa namna alivyoweza kubadilisha maisha ya watu wengine na hata ya kwangu. Leo hii ninapata ujasiri wa kukueleza kuhusu huyu Yesu kwa sababu nimeona alichokitenda kwangu. Niliyekuwa natumia madawa, mimi sijawahi kwenda soba. Kitendo cha kunyosha mikono juu cha kusema Yesu Kristo na kupokea na pale. Sikuwahi mimi kutumia madawa, lakini siku moja niliponyosha mikono yangu kumwitia huyu Yesu akanibadilisha. Ndio maana ninavaa ujasiri nikijua ninachokuambia kina faida. Labda nikuulize swali ndugu yangu, ni wangapi uliosikia wameponywa kwa jina la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia maisha yao yamebadilishwa kwa hili jina la Yesu Kristo? Basi sawa, wangapi unaofungua kwenye chaneli yako labda kwenye TV? Mungu akubariki mama. Kwa namna gani tunavyopata shuhuda mbalimbali ya kwamba watu wa Mungu wanaponya watu kwa kupitia jina la Yesu Kristo? Ni wangapi unao